Sasa swali langu mimi dogo dogo tu, kiswali kidogo walau muweze kujibu hiki. Msomaji, 16 Mathayo 21.
Nipo 16 Mathayo 21, na nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Hai. Ndio. Ndio. Hey. Aha. Yesu anatoa utabiri wa kifo chake msalabani. Aha.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ndio. Ndio.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi, maana huyawazi, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Naam. Naam. Aha. Ndio. Naam. Asante sana. Yesu anatoa utabiri wa kifo chake kwamba atakwenda Yerusalemu, atakamatwa, atasulubiwa, atauawa, siku ya tatu anainuka, amani iwe kwenu. Picha inaendelea, maana sterling ya afya yake mateso. Sasa Petro akasema hapana, hayawezi kupata Bwana, wewe huwezi kufa. Akaambia rudi nyuma yangu shetani mkubwa. Anayepinga kifo cha Yesu ni shetani mkubwa. Ingawa Petro baadaye alitubu 22:31 Luka. Sasa naomba nisomee, je, yalitimia hayo ya Yesu kwenda kweli msalabani?
Luka
Twende 19:23 Yohana.
Yohana Mtakatifu 19:23 inasema 19:23.
Hey. Aha. Naam. Ndio.
Twende 31 kabisa kwa sababu ya muda.
Nenda 31 moja kwa moja kwa wakati.
Inasema basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio.
Ndio. Ndio.
30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha.
Ndio. Eh. Aha.
Akainamishwa kichwa akaisalimu roho yake.
Eh. Twende.
Inaendelea kusema basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana ilikuwa siku kuu kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe.
Ndio. Ndio. Eh. Aha. Ndio.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Ndio. Eh.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu alikuwa pale na wahalifu wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia, Yesu kati.
Amen.
Wakaenda kuwavunja miguu afe haraka. Walipokuja kwa Yesu akamkuta amekwisha kufa. Na ye Petro alipinga kifo cha Yesu, akaitwa shetani. Anayepinga kifo cha Yesu ni shetani. Swali mwenyekiti, je, nyinyi Waislamu mko upande wa Petro anayepinga kifo chake mwa mashetani, au mko upande wa Yesu mkubali kifo cha Yesu?
Haleluya. Wakristo, haleluya. Naam, nzuri kabisa.
Amen.
Ameuliza hivi, nyinyi Waislamu kupiga kifo cha Yesu mko upande wa Petro au mko upande wa Shetani? Kwako mwenyekiti mweza.
Haya, mimi sio mjibuji, tutamuuliza kwanza Yesu mwenyewe kafa au vipi? Dr. Sule. Haya, Dr. Sule dakika 5, swali ni dakika 5. Haya, tumsikilize huyu bwana anasema sisi tutakuwa mashetani kama tunapinga kifo cha Yesu. Tuko upande gani, kwa shetani au kwa Yesu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwanza naomba nitoe tangazo, tuseme inshallah kesho kila atakayekuwa na mwenzake ajitahidi kuchukua angalau watu watatu. Yaani wewe unakonvinsi wengine watatu, yaani mnakuja watu wanne. Maana yake umma huu unatakiwa uzidi mara nne zaidi. Tumeelewana sawa sawa? Kesho ndo siku ya mwisho, Mungu akijalia. Wale walitaka kukimbia wameakhirisha, sasa wamebaki. Sasa nataka muone kile tutakachowafanya kesho, tuseme inshallah. Kesho kutabakia moja katika mawili, ima mtu Kristo awe Muislamu au aseme kanisani siendi, Ukristo siingii, potelea mbali. Tuseme inshallah. Lakini nikirejea katika swali, Ambalo ndugu yetu ameliuliza. Waislamu ndio mafundi wa maandiko, na sisi tunajua nini tuseme katika maandiko. Ile aya yenyewe tu ya 16:21 ambayo aliisoma, kama angekuwa mwanatheolojia swali lile asingeliuliza, lakini kwa sababu sio mtheolojia kauliza swali lile. Aya inaanza kusema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake. Statement hii inazungumzwa na mwandishi wa maandishi yale akielezea historia ya tukio linalokusudiwa. Na hawa wanatuambia Biblia ni neno la Mungu. Swali, Mungu mwenyewe ndio huyu mwandishi anayeleta statement au aliyemtuma Yesu au Yesu mwenyewe? Kwa hiyo hii statement kwanza inaonekana hakuielewa. Anapotaka sisi tufahamu na tujibu tuko upande gani katika hayo mawili. Mzungumzaji kwanza anayezungumza pale sio Yesu wala sio Mungu, ni mtu aliyeandika maandiko yanayoitwa kitabu cha Injili ya Mathayo. Kwa hiyo maandiko haya yanaelezwa na mtu mwandishi, sio maneno ya Yesu mwenyewe wala sio maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu halisi juu ya swala la kifo cha Bwana Yesu ameshayabaini ndani ya Qur'ani, akasema wama kataluhu wama swalabu, hawakumuua wala hawakumsurubu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo kathibitisha hili. Waislamu anataka tuthibitishe katika hayo maneno mawili tuko upande gani kutoka katika statement ya Mathayo. Waislamu hatufuati maneno ya Mathayo. Waislamu tunafuata maneno ya Mwenyezi Mungu na mitume.
Takbir!
Na swali hili ndio maana Wakristo ndugu zetu siku zote wanajicontradict. Kwa nini? Kwa mfano katika aya aliyotoa, kama atakuwa anathibitisha kwamba Bwana Yesu kafa, wakati huo huo katika 22 Kumbukumbu la Torati Mungu anasema aliyetundikwa msalabani akafa kwenye msalaba amelaaniwa. Maana yake muulizaji swali anawathibitishia Wakristo wa Tanga kwamba Bwana Yesu Mungu wa Wakristo analaana. Sasa ili swali angekuwa mwanatheolojia asingeuliza. Maana kama Mungu wako kalaaniwa, wewe unayemfuata unakwenda wapi? Maana yake Mungu na wafuasi wa Mungu huyo walaanifu.
Takbir!
Lakini pia ukiachilia mbali hilo, bado aya yenyewe ina utata katika maelekezo. Anatuambia Bwana Yesu katika maandiko ya mwisho alipokuwa anakufa alifikia mahala aliomba msaada kwa Mungu. Swali la kujiuliza, ikiwa yeye Bwana Yesu kifo kile kilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu iliyopangwa kwa lengo la kuwafanya watu waingie katika ufalme wa mbinguni, vipi wakati wa kifo chake anataka msaada kwa Mungu hali ya kuwa ni mpango wa Mungu tayari ulishapangwa na yeye alijua tangu mapema? Anaomba msaada wa nini wakati tayari alishajua kwamba kufanya hivyo atakuwa anafanya nusura kwa kuwakomboa watu? Ni kuonesha kwamba huyu hakusoma theolojia, ndio maana anauliza swali lisilokwenda shule.
Takbir!
Waislamu sisi tunataka watu waulize maswali yaliyokwenda shule.
Haya,
Tuseme inshallah.
ishara.
Mwenyekiti, dakika moja namalizia, dakika moja na waruhusu sasa hivi. Waislamu tuseme inshallah. Kesho mimi nitakuwa na maswali mengi na wenzangu nawaomba waniulize. Mimi nimefikiri wataniuliza swali lilokwenda shule. Anauliza aya gani kwenye Qur'ani Waislamu mmeruhusiwa mtailiwe? Hilo ndio swali wamesema wanaliweka kiporo kesho. Sasa mimi naweka kiporo swali langu. Lisikilizeni vizuri swali hili. Yaani muondoke mkiwa mmejiandaa. Sallallahu ala Muhammad. Sikiliza kiporo cha swali ninalouliza mimi. Ukisoma katika Mwanzo 2:6, 2:7, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inasema Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya nchi, mtu akawa akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Swali ninalotaka kujua kutoka kwa ndugu zangu wanaojiita Wakristo, marafiki zetu wa karibu kama walivyojitambulisha wenyewe, kwa mujibu wa Biblia Bwana Mungu alimuumba mwanadamu kutumia mavumbi ya nchi. Swali, kuna namna saba za udongo ambazo hizo ndizo Mungu kaziumba katika tufe la ardhi. Swali nalotaka kujua ni aina gani ya udongo aliyoumbiwa Adam kwa mujibu wa Biblia. Atakayejibu hilo mimi naacha Uislamu.
Takbir! Takbir!
Tumeelewana sasa?
Mtu anataka kusilimu. Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Akbar. Takbir! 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 Akbar. Dr. Sule msilimishe, Dr. Sule msilimishe.
Allahu akbar walillahi alhamdu. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema hivi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana.
Kana tawaba.
Sasa kipindi hiki wakati ndugu yetu anatamka shahada, zile nyakati 17 ambazo Mtume amesema mbingu zinakuwa wazi, moja ni kipindi mtu anatamka shahada. Naomba kila mmoja,
Dokta, naomba unisikilize mimi kwanza. Nakuomba tafadhali ndugu wangu.
haya,
Naomba watu warudi nyuma wasizingire ile jukwaa. Nakuombeni kama kweli nyinyi mmekuja kwa ajili ya dini. Tena naomba tukae chini, naomba tukae chini.
ipeni nafasi jukwaa.
Naomba tukae chini, kila mtu dokta atamuona hapo. Naomba tukae chini. Naomba tukae chini na muhadhara kesho unaanza saa 9, sio saa 10. Muhadhara kesho unaanza saa 9 na wenzetu tunataka waje na watu wao ambao wanasema wao wameritadi, tuhojiane hapa kesho, walete watu wao tuhojiane, na sisi wa kwetu tutakuja nao. Naomba hapa mbele tukae chini, tuache ushabiki. Dokta, msilimishe mama.
Haya haya, Waislamu, naomba sasa tutulie, tunyamaze, tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Na waomba Waislamu tumwambie Mwenyezi Mungu maneno ya kusema sasa hivi ni astaghfirullah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Tafuta nyiradi, lete istighfari, tamka maneno ambayo yatakupa faida wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Omba msamaha wa makosa yako. Mama, nifuatishe nitakavyokuwa nikisema. Uko tayari kusilimu?
Ndiyo.
Uko tayari kusilimu?
Ndiyo.
Kuna mtu amekushawishi au kukulazimisha?
Hapana.
Umeridhia mwenyewe?
Ndiyo.
Sema a'udhu billahi
Audhu billahi mina shaitani rajim.
mina shaitani rajim, bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi ilahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa shahadu anna Muhammadan Rasulullah.
Maneno hayo kwa Kiswahili yanatamkwa kama ifuatavyo, utanifuatisha nikisema. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na nakiri ya kwamba
ila Allah, na nakiri ya kwamba na kushuhudia
na kushuhudia ya kwamba Muhammad
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umeshakuwa Muislamu. Takbir! Takbir! Ulikuwa unaitwa nani kabla hujawa Muislamu binti?
Neema
Alikuwa anaitwa Neema. Neema nani?
John
Neema John. Katibu nafikiri kuchukua hizo.
Kesho nitakutana nao au saa 4 asubuhi hapa.
Neema John. Neema John, ulikuwa mtu wa imani gani, dini gani?
Lutherani.
Alikuwa Mkristo wa kanisa ya Lutheran Church, imeanzishwa na Martin Luther King aliyekuwa padri wakati wa Mtakatifu Agustino, aliyejiondoa kanisa Katoliki wakati akiwa padri tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1517 AD. Kaacha ye.
Takbir!
Kaacha. Ameacha yeye, hayuko tena kule. Bwana huyu aligongomelea amri 98 katika mlango wa kanisa la mji wa Wittenberg katika mji wa nchi ya Ujerumani, akipinga maendeleo ya dhulma ya kanisa Katoliki. Sasa umekuwa Muislamu, unachagua jina gani Bi Neema?
Mwajuma.
Mwajuma. Takbir! Takbir! Takbir!
Inshallah mamangu, nafikiri umekuwa tayari.
Inshallah wale wote waliosilimu, narudia tangazo tusikizane. Watu wote waliosilimu, hata kama ulisilimu miaka 3 nyuma, naomba kesho asubuhi kuanzia saa 4 nitakuwa hapa mimi. Nachukua orodha ya watu waliosilimu wapate vyeti. Waislamu naomba mnisikilize. Kesho mnataka Dr. Sulle aongee au asiongee? Aongee Dr. Sulle au asiongee? Kesho tutapata kipindi.